Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzaina, Twitter Toka Zamani _TV, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ. Tufuate huko ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Leo ni Ramadhan 13, Ramadhan karimu kwa wale wote ambao wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na bila kupoteza wakati ni kukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni dira ya maendeleo yaibadilisha nchi, umasikini wapungua, kasi ya uchumi, umri wa kuishi viongezeka. Dr. Mpango ataja mambo sita, dira mpya 2025-2050. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Balozi awahadharisha wafanyabiashara soko la China, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Ruto aagiza bunge litafakari hoja za Raila, habari katika ukurasa wa 3. Bilioni 1.1 kuboresha bandari ya Ziwa Nyasa kukuza uchumi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele Jumanne ya leo ni balozi Polepole hamishiwa Cuba, habari katika ukurasa wa 4. Bunge la bajeti laanza leo, bajeti Juni 15, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika hakimu ajitoa kesi ya kunajisi kanisa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ripoti ya waweka kando vigogo 4 TPDC. Serikali yatangaza kuwasimamisha kazi wadaiwa kufanya ubadhirifu Tan Oil. Sakata la TAKUKURU, Makamba asema ni mwanzo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mambo sita muhimu kuibadilisha Tanzania. Dr. Mpango azindua mchakato wa dira ya taifa ya 2050 akitangaza maeneo ya kutekelezwa kuifanya Tanzania mpya ifikapo mwaka huo. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika kamera za barabarani kumaliza ajali nchini, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika shikamoo ya mnusuru mtuhumiwa wa mauaji, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili pia limeandika hofu mchele mbovu kutoka nje ya tanda, Kilimanjaro yatajwa, habari ni katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Ndumbaro ataka vigezo makosa hujumu uchumi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mpango aianzisha safari ya 2050, akabidhi mwongozo wa maandalizi ya dira ya taifa, akisisitiza weledi, ataja kikwazo cha kutofikiwa malengo ya dira ya 2025. Rais Samia amhamishia Cuba balozi Polepole, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwakyembe NGOs 29 kuwekwa kitimoto, habari katika ukurasa wa 4. Sera ya elimu mitaala yakamilika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika Waziri Makamba, bodi ya REB REA uwateta, habari katika ukurasa wa 3. Kamati ya baini madudu mikopo ya vijana wanawake, habari katika ukurasa wa 17. Angalizo aina mpya ya magonjwa ya zinaa Kenya, habari katika ukurasa wa 10. Gazeti hili limeandika Rais Samia anavyopongezwa nje ndani kwa kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni NGOs 29 kikangoni tuhuma za ushoga, habari katika ukurasa wa pili. Aliyepata ajali ya mwendo kasi adaiwa kupoteza kumbukumbu, habari katika ukurasa wa pili.
na ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mpango wa kiri Tanzania kukabiliwa na tatizo la ajira, habari katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika Samia apangua mabalozi, habari katika ukurasa wa 3. Rasimu mitaala mpya sera ya elimu yaiva, habari katika ukurasa wa 5. Maandamano Kenya, DPP atakiwa kueleza, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Ndumbaro apendekeza utafiti ufanyike makosa ya uhujumu uchumi, vigezo kisheria, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Yanga Sports Club mdomoni kwa Pyramids, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri lenye husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni mwarobaini ripoti ya CAG. CAG mstaafu atoa mapendekezo mapya ya uboreshaji, asema si kila shirika linatakiwa kufutwa. CCM nayo yaagiza waliolewa madaraka wabadhirifu wachukuliwe hatua. Habari katika ukurasa wa 2. Mnyukano Chadema, Lissu bado asisitiza hawa utambui ubunge wa Aida, mwenyewe aibuka kumjibu yeye si mwenye kauli ya mwisho ndani ya chama hicho. Habari katika ukurasa wa 3. Mifugo Serengeti chanzo cha simba kuhamia vijijini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Marekani kuitawala Urusi, habari katika ukurasa wa 17. Gazeti hili pia limeandika maandamano Kenya yachukua sura mpya, habari katika ukurasa wa 7. Moi yapata mafanikio huduma za kibingwa, habari katika ukurasa wa 9. Jamhuri kwenye ukurasa wake mbele limeandika makala jinsi ukosefu wa elimu afya uzazi unavyowatesa wanawake, habari katika ukurasa wa 8. Michezo katika ukurasa wa 24 wa gazeti Jamhuri limeandika bingwa tutamjua ila mkiani, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Dr. Mpango ataja mbinu 6 kupaisha uchumi, aeleza hayo wakati akizindua maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 jijini Dodoma. Azitaka wizara, taasisi za umma, diaspora na sekta binafsi zote kuhakikisha zinashiriki kwa kina. Habari katika ukurasa wa 2. Kampuni ya Mkulazi kumwaga ajira, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 27. Sheria ya ugaidi yaibua TLS, habari katika ukurasa wa 2. Waziri Ndumbaro aeleza manufaa jukwaa la haki jinai, habari katika ukurasa wa 3. Anusurika kufa kwa kumeza kete 58 za dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika mlinzi apondwa jiwe na kuuawa akiwa amesinzia, habari katika ukurasa wa 5. Polepole balozi mpya nchini Cuba, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitupie jicho gazeti Tanzania Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo ni vigogo wa hofia panga la Samia, CCM ya kueleza moto ubadhirifu wa fedha, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yatangaza neema kwa wakulima mkonge, kufufua korona shamba la kibaranga Muheza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Samia ahamisha mabalozi wawili, Polepole apelekwa Cuba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. CCM ni kimbilio la wanyonge, habari ni katika ukurasa wa 2. Jiji la Dodoma kuwa la kitalii, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Tanzania Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni sekta ya afya imepiga hatua kubwa Mahera, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yazindua dira ya maendeleo 2050, habari katika ukurasa wa 4. Michezo, gazeti hili limeandika ni mtego wa pinzani wa Yanga CAF, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mchakato wa maandalizi ya dira ya maendeleo ya taifa 2050 wazinduliwa. Dr. Mpango atoa maagizo 6 ya kuzingatiwa, ataka ilenge katika kuweka msukumo ndani ya sekta ambazo hazijafanyiwa kazi, agusia fursa zilizoko katika sekta za kilimo, mifugo na uvuvi, mazao ya misitu, Uongezaji thamani ya mazao, habari katika ukurasa wa 4. Upanuzi wa bandari ya Tanga wapaisha mapato ya kusanya bilioni 5 kuanzia Januari hadi Machi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia afanya mabadiliko ya vituo, mabalozi na uteuzi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na bila kupoteza wakati tulitazame gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika waje tu Simba Yanga zaja na mkakati mpya, habari katika ukurasa wa 12. Brazil Simba Sports Club ya robo ni moto, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Usajili mpya Yanga Sports Club ya mtikisa Katumbi, ishu ya Nabi Juma yaibuka, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Star wa JKT ni milioni 10, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Mwanaspoti limeandika mpasuko mkubwa Chelsea unanukia, habari katika ukurasa wa 17. Tukutane kwa Mkapa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika hisia zangu na Edo Kumwembe. EPL leo ni Chelsea versus Liverpool, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Robertinho awachimba mkwara Mamelodi, Mayele tunacheza fainali CAF, afichwa jinsi walivyojipanga kufanya, awataja Waarabu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kizumbi atibua usajili Yanga Sports Club, Baleke hakuna kulala Simba Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club yarudi na striker msumbufu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Sport Extra linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.